Jumatano ya Disemba 21, 2022, Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League iliendelea ambapo kulishuhudiwa michezo mitatu ikipigwa katika viwanja mbalimbali. Mchezo wa kwanza, Geita Gold FC walikuwa wakiwalika Azam FC katika dimba la Nyankumbu kule mkoani Geita, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, goli pekee la Geita Gold likitiwa kimiani na Offen Chikola dakika ya 69 kwa mkwaju wa penalty, huku goli pekee la Azam FC likitiwa nyavuni na Prince Dube dakika ya 15. Lakini mchezo mwingine, Tanzania Prisons walikuwa wakiwalika Dodoma Jiji katika dimba la Sokoine Stadium pale jijini Mbeya, mchezo ambao ulimalizika kwa Tanzania Prisons kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya Tanzania Prisons yakitiwa nyavuni na Zabona Hamzi dakika ya 3 na Samson Mbangala dakika ya 78. Lakini mchezo wa tatu ulishuhudiwa katika dimba la Kaitaba Stadium kule Bukoba mkoani Kagera, ambapo Kagera Sugar walikuwa wakiwalika Simba Sports Club, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, goli pekee la Kagera Sugar likitiwa nyavuni na Deus Bukenya dakika ya 15, huku goli pekee la Simba Sports Club likitiwa nyavuni na Henock Inonga dakika ya 39. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi hiyo hadi kufikia Jumatano ya Disemba 21, 2022, ambapo Young Africans wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na pointi 44, huku wakiwa na tofauti ya magoli 25 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club, wao wakiwa na pointi 38, tofauti ya magoli ni 29, huku wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya tatu ni Azam FC wakiwa na pointi 37, tofauti ya magoli ni 9, huku wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars, wao wakiwa na pointi 30, tofauti ya magoli ni 5, huku wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya tano ni Mtibwa Sugar, wao wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya sita ni Kagera Sugar FC, wao wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya saba ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 23 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya nane ni Namungo FC wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya tisa ni Mbeya City FC wakiwa na pointi 20 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 10 ni KMC FC wakiwa na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya 13 ni Coastal Union FC wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya 14 ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 ni Polisi Tanzania FC wakiwa na pointi 9 wakiwa wamecheza michezo 16. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumatano ya Disemba 21, 2022. Panapo majaliwa hadi ligi hiyo itakapoendelea tena.